Welcome back to Obinna Show Live. Kidogo naona kidogo kamera imefanya mambo yake hapo, lakini ni sisi tuko kwenye site. CK kunaendaje? Yeah, don't worry, cameraman wetu ametoka Rorashio. Sasa kidogo bado alivunjiwa mguu ya mbuzi kidogo. Lakini welcome back to Obinna Show Live. If you've not watched our previous interview, you should. Tulikuwa tumeanza tu hivi stima nga, lakini tumeenda nayo iko hapo kwenye system. We are interviewing Vivian Kenya. She's now a psychologist. She has a brand new book. You need to read it. She's analyzed me. Nimesikia hivi niko like, "We, enyewe huyo ni mimi." And I need to read that book. I've gotten myself a copy. Get a copy. Support Girl Child and also the good job she's doing for mental wellness. So tujijue, tujitambue. The interview after this, we're going to be hosting Brian Chira. Yep. I told you today we are going to have a psychologist, a TikToker, and a porn star. But it is what it is. Now, for this episode, we are hosting the one and only Tom Daktari. So this was my introduction. So I'm going to do my introduction the way I was going to do it, and then sasa atajitetea. Ladies and gentlemen, you know him, you love him, the TikTok sensation, the TikToker.
No, wacha hiyo.
Hey, where's the TikToker?
Wacha hiyo. TikToker?
Si uko huko?
I just happen to be followed on TikTok. I'm not a TikToker.
Really? Where's the TikToker?
Just a big guy out there. But I meet people saying, "Hey, hey, you're a TikToker."
Eh.
Najiambia, "Hey, Mungu wangu. You guys, hamkuniona kwa TV?
Hamnijui?
Amu, hey, kwani?"
Eh.
Najiambia, hey, kwani so I happen to see some clips za kitambo za Churchill Show.
Okay. Okay.
Walikuwa wanakata wanaweka Twitter. Waliamua, wacha nikwambie, Wakenya wanaweza kuamulia wakuue.
Eh.
Nilikuwa nafanya kitambo nikiwa Churchill Raw, ikakatwa. Nimepiga jokes zangu safi. Hii unajua ndio utokee kwa TV uko na kitu.
Uko na kitu, that's true.
Kama nilishow yangu inaenda kwa TV ilikuwa na kitu.
Iko na kitu.
So wakaenda, nilikuwa napiga comedy ya how mtu anakuja kukuambia kitu si funny na inamchekesha, inamfurahisha. Wakakuja wakakata hapa, wakakuja wakakata hapa kwa kwenye nasema si funny. Unaona hapa kwenye kwa hii kitu si funny, wakakata hiyo. Alafu hiyo ndio walitumia kuonyesha vile comedy ni mbaya.
Vile wewe si mfani.
Sasa hiyo on Twitter inakuanga ukianza kuuliza nani si funny, how far you can come from not being funny to funny, wanawekanga hiyo.
Ni slaughterhouse. Eh.
Sidhani kuna mtu amepita hiyo joke saa hii.
Au.
Kwa watu unajua wale funny, wale wenye washaikuwa the unfunny one, wenye ushaijua Kenya, hakuna mtu ashaikuwa unfunny kama hiyo joke.
Unfun.
That was the unfunny.
Oh yeah.
Okay, mahali wamekata. Alafu unajua ukianza kuexplain sasa inakuwa yeah, sure, it's not funny now. Washaamua we.
Guys, this was a joke. Okay, like, yeah, we get it. We get the point.
Yeah.
It's fine. Just, yeah.
Yeah, we understand. Not a problem. Now you will here.
Now you're a TikToker. Yeah, now you're famous. You're dancing on TikTok.
I know who is dancing?
Au dance huko? Yeah. Haujaanza kuzipiga? Mamiondoko.
Wacha bwana, wacha. Sitaki lion, niko na lion.
So,
Niko mimi ndio lion.
we're the lion of Judah. So let me reintroduce you.
Yes.
Allow me to reintroduce you.
Nice one.
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to Obinna Show Live. Tonight, we're hosting a superstar, number one stand-up comedian, and also hosting Wamusi Show. Is it Wamusi or Wamusie?
Yes, Wamusi show.
Wamusi Show.
And then, oh, hey, before you forget, I am performing live in Tanzania on 13th.
Hey.
Stand-up comedy.
Okay.
Wapi makofi jamaa?
Aya.
Oh, yeah.
Makofi ndio hiyo. But sasa another intro.
Anza weka hapo nini saa hii, saa hii ni mimi tu natembea.
Oh.
Wale wengine ni sifa tu.
Okay. Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to Obinna Show Live. And tonight, we are hosting a superstar, number one stand-up comedian in Africa. On the 13th of this month, he's performing in Tanzania alone. Anakatendereziwa na Diamond. He's been on Churchill Show, the founder, CEO, and also the host for Wamusi Show. And right now, voice artist number one in Kenya, Tom Daktari.
Yeah. Asante sana.
Yuko sawa?
Iko sawa hiyo.
Makofi.
Yeah, and don't usisahau. Yeah, my voice has been insured.
Yes, it is.
Unasahau wewe ni Mkamba.
Sure.
Unaweza kuongea kama Mjaluo, si ndio?
Iko insured.
Wacha uongo bwana.
Nikipoteza sauti kidogo ni pesa.
Ah, what?
Unaona vile ile gari unaomba Mungu kwa sababu kuna mahali waligwara. Unaomba igongo tu side moja upewe.
Upatie gari lingine.
Sasa hii iko hivyo.
So you've insured your voice.
Sure. Unacheka, si ndio? Unacheka, eh?
I don't believe you.
No, I have.
Sorry to say. So ulienda kwa insurance.
Sure.
Ni aje hii?
Yeah. It's zinaitwa lyrics, eh? Inaitwa una si kwa nini you don't insure sauti inakuwa ni kama so anytime mimi nikapoteza sauti siku mwezi mmoja, I earn more than I use, nina like napatanga. So kuna wale wanaombaga sauti ipotee, wajue ikipotea natajirika. Yes.
So kuna sisi tunang'ang'ana sauti isipotee, tumejua will be jobless. Wewe unaomba ipotee ndio upate do.
I mean, sure, I'm insured.
Si kama nikupiga tu ngumi moja hapa tuomoke.
Siombi lakini na nikuwekee kitu. Sasa shida ni itafanya kuharibika, haitapotea. Unaenda kwa insurance wanakuambia na si iko. Sauti iko. Na naambia iligeuka. Sasa hata hii ndio sawa. But I have though. Nime insure.
Hey, wewe Mosh, hebu tafuta turn on the AC tafadhali. Hata tujaanza interview. So you've insured your voice for how much?
Sahel, sidhani mimi sitajangi pesa, but I have.
Oh.
Sitajangi pesa.
Okay, for how long then?
Mwaka mmoja tu. Naweza afford mwaka tu mmoja. But it's not a Kenyan nini insurance company.
Oh, umeinsure voice yako internationally.
Yes. Oh, well, oh, uamini? Uamini, si ndio? Una
Show me the proof, bro.
eh?
Show me the proof.
Hizo vitu unajua hufai kuonyesha onyesha.
Oh. Aki Tom, let me just tell you, me, I never take you serious.
No, I'm serious.
Me wana video zako, I laugh, I die. Unakwanga uko vile. And then, okay, first of all, commendable. I like your dress code.
Thanks, man.
Among the Kambas I know, you are among the few that at least wanavaa. Unaona eh.
I am among.
Sitaongea chipukizi. Chipukizi.
Usiweke among.
Kukuvaa. Chipukizi hata akivaa uko tu zile za hai, mzee.
Kuna kitu inaitwa, kuna tofauti ya kuvaa na kufunika uchi. Sasa wengi mnafunika uchi tu, wengine tunavaa.
Okay.
Nataka nikwambie, unajua saa hii sifa ya Wajaluo imeisha.
Ah.
Hiyo ya ati nini? Si unasikia iko chini saa hii? Tunataka kuwakanyagia sasa.
Wa Cambodia wana take over.
Wajaluo wanataka kukua Wakisii. You see, one thing I love about mi naheshimu Wajaluo kwa sababu waliamua kuiweka hapo.
Ehe.
Na kitu kingine naheshimu kwa sababu Wakisii. Niko na marafiki wengi wa Kisii. Ati na ukiwatusi hawalalamikangi. Wanaona ni kaa ni ukweli tu tuna deserve.
Unajua kutukana mtu kitu amezoea, kama mtu ako na kichwa kubwa, naambia kichwa kubwa, nakwambia
Iko tu sawa. Unajua Wakisii walikuwa the same level na Wakamba kulingana kwa kudharauliwa.
Oh.
Sasa imagine Wakamba wameenda. Wakamba wametoka. And I'm taking Wakamba to the next level, by the way. I'm not see Wakamba hawabaki hapo. We are not tying with Kisiis anymore.
Okay. Okay.
Luos should give up.
So you're representing. So wewe, you are flowers, you know how to dress. Then anytime I always see your videos talking, I always just allow, anasema nini nyingine?
Sure. Thanks, Maze.
Oh, ukipata kamera we piga picha. Oh, kama umevaa nguo na wajaona tembea tembea. Oh, nikikupiga picha usiniulize na kutumia saa ngapi, mimi nitatuma nikijisikia. I'm like, this guy hauko sawa. We will talk about it in a little while.
Kwa nini?
But karibu Miale. This is Miale 72 Lounge, and this is why.
Thanks, Maze. Thanks a lot.
So tukimaliza hivi kipindi nataka kupatia miale special. Unapenda kuku? Ama unapenda kuku na mambo yako?
Kuku ndio mambo yangu. Ndio mambo yangu.
Kuna kuku hapa inaitwa miale special.
Oh.
Inakarangwa, inakarangika.
Oh, bas.
Kaa chini, lima na usahau kupost.
Bas. Niliacha kupost chakula kitambo.
Ah.
Vile nilianza kuiafford. Kwa sababu watu sana sana wanapost vitu ambazo ndio tumefika hapa.
Okay. Hawezi afford. Oh.
Uonangi kuna mtu amefika kwa kitanda fulani ya hoteli anajiambia, "Hey, hey, hii siwezi ya.
Wacha kuongea baji ya tumbili.
Hii nikiacha. Hii nikiacha." So but kama umezoea hizi vitu unakuwa uko sawa.
Eh. Au nini? So watu wana post post vitu ni vitu hawajazoea.
Yeah, sana sana.
Okay.
Unless wewe ni msanii.
Oh, eh. So wasanii wako na exception.
Na pia lakini usipost sana. Ni kitanda gani msanii hajalalia?
Eh.
Msanii ambaye jua kuna wasanii na kuna mtu ako na talanta.
Anaheshimika. What's the difference?
Eh?
What's the difference?
Nikikuja hapa nimeona Nasra.
Eh.
Nasra ako na talanta.
Okay. Alafu wewe?
Mimi ni msanii.
Okay.
But aki?
Branchira, Branchira pia umemwona hapa. Yako na talanta. Msanii. Okay. Haya. Whew. I knew you when you were in Churchill Show. That's when I started knowing you, and then you and Kioko used to, most of the time ulikuwa togetherness.
Kioko. Yes. Yes.
So let's start from school, then let's come there.
Yes.
Growing up, masomo umepigia wapi?
Mimi kila kitu nimepiga macha.
Ah.
Kila kitu nimepiga macha.
Okay.
Hizo masomo za primary na high school, yes.
High school. Okay.
Huku juu ndio nilikuja kuingia masomo ya juu Nairobi.
You are in UN, ama?
No.
Masomo ya
Right now I am.
But then you are?
Then nilikuwa Kenya Mass.
Ah.
Yes.
Yeah, there are a lot of people who've gone to Kenya Mass.
Yes.
Kina Njugush, kina Abel Mutua.
Yeah. Wale wote, watu wote wame make it, wameenda huko. Wale wasanii sasa, wale wasanii wame make it, wamekuwa.
Okay. Wasanii wameenda Kenya Mass.
Itumbi is a nini? It's a college mate.
Ah.
Yeah, kila mtu I think ukitaja taja tu utapata ni wa huko.
Okay.
But anyway, by the way, Kenya Mass ni ilikuwa when I was there, I believe it is still, ilikuwa poa sana kwa sababu ya kupata, ulikuwa unapata hiyo chance ya kunini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Just that mimi ya ku grow akili kama wewe ni msanii, kama wewe ni nini.
Yeah.
Just that mimi nikijoin Kenya Mass nilikuwa already nishaanza kuingia auditions na nini. Nilikuwa na hata singe join bado ningeisukuma sukuma.
Okay.
Yeah, so wamepata tu sifa kwa sababu nili happen kupitia hapo.
Okay.
But
Then sasa unafanya nini UN? What are you doing in UN?
fanya vitu kadhaa.
Eh. Vitu kadhaa ni nini?
Masomo tu.
Unasomea nini?
Atuache tu yani. Sitaki kutaja yani. Yani mimi acha tu.
Eh. Mambo yako kidogo.
Ni mambo yangu kidogo, but nataka pia watu wajue mimi in one kama mwezi, mwaka mmoja ama mwaka mmoja na nusu tutakuwa tunawatibu sasa ile ya ukweli sasa.
Eh. Ah, you want to be a doctor?
I don't want to be right now as I can attend to someone.
Ah, we wacha bwana.
Sure.
Unajua hata Mulamwah ni nurse, lakini mimi Mulamwah hawezi dunga sindano.
Wachana na hiyo. Hiyo ni ile ya kutaja, ile umepitia tu huku ulisoma tu, lakini Mulamwah ameenda tu shule.
Eh. Eh. Na kuna kusoma.
Uzuri ni unajua he was a bright guy. He scored an A.
Mulamwah.
Mulamwah scored an A. Ni vile ametoka ni ushago.
Oh.
Mtu wa ushago unajua akikuja Nairobi hata kama alipata yeye ni mjinga tu.
Anarudi
Bado uta take long kumfanya mjanja. So inataka tu confidence hii Nairobi. Mulamwah angekuwa na confidence bado angekuwa anang'ang'ana na ma CV. But yeah.
Okay.
So still okay, but mimi nafanya ya meno. Na the reason nataka kumaliza hiyo course ya dental ni kwa sababu nimeona watu wengi sana marafiki zangu wakisumbuliwa na meno.
Wako na meno mbaya.
And then I happen to kuna meno na kuna mdomo mbaya. So anyway, wamekuwa wakisumbuliwa sana Na meno na ni kitu ndogo, like kitu inaweza fanywa, kitu inaweza unaona kama nikiambia mtu unafaa uoshe meno, aoni reason.
Yeah.
Kuna kubrush na kuna kuosha meno.
Kuosha.
So I tell people, hey, enda mahali huko, siwaambii mahali nafanya kazi, kuna mahali nafanyanga, but siwaambiangi kujeni hapo, nawaambia sawa, mimi niko hapa, but enda tu karibu dental clinic ama hosi, angaliwa meno, kwa sababu meno yuma mtu na reasons nini.
Okay.
Unajua meno inaanza kuoza, inaanzanga kwanza kuoza, iwezi kuuma ikiwa tu meno hivyo, inaanzanga kuoza.
Normal, yeah.
So time itafikia hizo canal, hizo manini, roots, acha niziite hivyo kwa watu waelewe, hizo roots za meno sasa zitashikana na hizo zenye zimeshikanisha whatever damu. Nataka watu waelewe, sitaki kuingia deep. So itaanza kukuuma, ikianza kukuuma sasa ni hivyo, inaweza shikisha next nini nini na ikuwe hivyo. So mtu anaweza treatiwa ikiwa hivyo, ioshwe, itolewe, ireplace.
Tom.
Si, na mimi nataka kukaa nini,
Tom. Tom. Tuache kuongea story ya meno juu unachoma. Uko sure umesomea meno?
si unaweza kata hapo
Tuko live.
au.
Mama hapa ni live.
But anyway, for real, najaribu kueleza najaribu kueleza ina layman's.
We understand you are trying to be a dentist.
Yes.
Tuachie hapo. Mambo yanashikana na hizo vitu, hizo madamu. Wachana nayo. Because ungekuwa umeshakupatia.
But I'm in school though.
Haya, tupatie types of teeth. Hii sharp inaitwa?
Hizo ni vitu ndogo hizo. Hizo acha hizo
Haya.
meno hiyo, mimi niulize gum huko ndani. Sasa ingia ndani kwa mishipa, ingia.
Oh.
Hii maswali ndogo unauliza nini?
Okay, hizi meno za hapa mbele zinaitwa?
Sizo ni kitu maswali ndogo, ingia.
Oh.
Ingia deep.
Oh.
If you want to engage me, kuja hapa hii. But anyway, light though.
Haya, sawa. So, tuache UN, tuache story ya meno.
Yes.
Juu hapo naona kidogo tumeuma nje.
So nikamaliza Kenya Mass.
Sasa. Okay.
Yeah.
How did you end up in Carnival though? Because I know Carnival was rahisi watu kufika hapo.
Yes.
And somehow you found yourself there. How did that happen?
Yeah. My brother took me to Carnival.
Oh, your elder bro ama younger bro?
Yanka atajua kitu kweli?
Kuna wayanga wenye ni wajanja.
Sidhani kama kuna mmoja angekuwa kuniliko basi. Mimi ndio nimetokea kwa kijiji yetu. Kijiji ama constituency ni mimi tu na MP Robert Mbui. Ananipigia ananiuliza, "Hey Tom, umeenda huko? We huko." Nimepita wananiita Tom. But anyway, my brother took me to Carnival. Nikaingia pale, si unajua watu walikuwa wanapewa chance kitambo.
Yeah.
Kumbe ukiwa auditions, ukikuja auditions, unakuja unakaa hapo kwa audience kwanza.
Yeah. You have to watch and
Ndio nini. So sikuwa najua hivyo. Ndio labda kukipatikana chance unaweza uliza nani mfani mwenye anatokea ni mwenye anakujanga auditions, si mtu amekuja kwa audience.
yeah.
So mimi siku nimekuja kwa audience, mimi sijai kuja auditions, wanasema nani mfani.
Nani? Ni wewe ni nani?
I hate that.
Kilikuramba.
I really, I don't know.
What happened?
Bro, hata mimi mwenyewe hizo jokes singecheka. Ningekuwa nimekaa pale kwa audience na mtu anifanyie hizo jokes, hazingenichekesha. But you know what? This guy, Manu, Emmanuel Kisiangani used to, CNA alikuwa ameshikilia hapo na Jesse.
Kisiangani. Yeah.
So wenye amechekesha watu, anainua watu, anashikiliwa hivi, watu wanapiga kelele. Kila mtu 3 or 4 watu wakapiga kelele hao wote, nikafikiwa. Bro, walinyamaza tu by the way. Acha hata nisisukume, walinyamaza.
Yeah, wacha. Yeah.
Walinyamaza, alafu brother yangu si yako hapo. Ana aibu, ana shout. Ana shout, watu wanamwangalia. Hey, umechekeshwa?
Yako
Alipiga hizo nini? Hizo za visila wa imani. Alipiga. Kila mtu anamwangalia, nikamwangalia nikasikia kumwambia najua damu ni nzito kuliko maji, but hapa ungewacha tu.
Cheza chini.
Wacha tu, imekataa. Nikatoka hapo nje nakutana na wasanii, nikakutana na wasanii hapo, nikaona wewe, nikamwambia niaje, nimepewa chance. I was not a coward though. Nikamwambia nimepewa chance hapa but sijaweza. Unaona naweza duaje?
Niambia wewe kamingi auditions. Kajiambia ah, fiti, nikaanza kukam.
Oh, okay. You did auditions for how long before now you came back to now reboot yourself? Kwambia sasa, guys, I'm back now.
Did I come back? So when I came back, ndio hizo nini? Ndio hizo zikakuwa, ndio hizo sasa hizo hiyo joke walikata hapo. So nilikaa, yes, nilikaa for around 2 to 3 years.
The unfunny one. Okay.
Niking'ang'ana tu.
Ah.
Yes.
Yani after hii kupanda hii 2 to 3 years uko zile za hey, hey.
Yes. Nang'ang'ana, tunaingia up, tunaingia, tunafanya nini, tukaingia na nikaingia, tukaamua tu hii Churchill pia ina bore, eh. Hizi auditions mtu apenyi ina bore sana. Naingia hapo nina saa zingine hata niko na jokes by then nilikuwa na gross. You know if you are a stand up comedian, where you started si mali.
True.
Ukipewa mwaka mmoja kama wewe ni stand up.
Yeah.
And the reason I say a stand up comedian hawezi isha hata umfanyie nini. Hawezi isha kwa sababu kama amegrow hii time yote ni noma.
Yeah.
So si nikajiambia hey, hii kitu siniwache kwanza hii Churchill. Hii Churchill ina mnampei mtu chance. Nasikia kuambia simu nionyeshe huyo Churchill niongee naye muone. So nikaanza kuingia set books, tukaendelea nikapiga ma set books, manini, ma oral literature.
Ah. Ulikuwa set books.
Yes, I became a teacher at the time wa oral literature.
That's nice.
I used to go and nina train watu. You see, after acting hizo oral literature, ma narratives, manini.
Yeah.
So nakuja na explain kila kitu. Like nilikuwa nimecram yote. Oral literature na fasihi simulizi.
Which books were you focused on?
I was not doing books. Unaona oral literature na fasihi simulizi hizo ni vitu tofauti.
Okay.
Ile yenye si ya set books, hiyo ingine.
Ah, okay.
So unajua mahali kulikuwa na mang'ani, ming'ani hizo. So I used to nina wameact na chapa yote. Na chapia yote, hii nafanya hivi, hii na nini hivi, mpaka napigiwa peke yangu. Ile hey, we need you, si ukuje utrain wanafunzi kidogo wanaenda KCSE. Kwa sababu nilikuwa nimeiweka hapa yote. So after hapo nikaingia KBC.
Hey.
Nikaingia KBC ndio nikakutana
Sawa, civil servant. Saidie na serviette tafadhali.
na kina Nasra.
Hey, KBC ukapata mbogi iko huko.
Watu kapata hapo wanang'ang'ana hawajafanya kitu kwa maisha. Nasra alibahatika tu by the way. Anafaa kuwa tu a nice married Somali lady.
Na uko na bile na Nasra alikukosea wapi?
Eh?
Nasra alikukosea wapi?
Kwa sababu maisha yake ni kaa imekuwa rahisi. Mimi nang'ang'ana nakuja kumpata hapo.
Oh.
Show mbili ati amepewa chance.
Ulikuwa unataka ateseke kama wewe.
Aiteseke mpaka nasikia, but the good thing ni alikuwa amejaribu vitu zingine zenye si usanii zikakataa.
So
Alikuwa amelemewa.
okay.
Then I met kina Kioko pia huko. Though Kioko tulikuwa tumekutana kwa set books.
So KBC mlikuwa mnafanya show gani?
Ilikuwa Comedy Arena. Tulikuwa na Tumbili pia huko.
Oh, I remember Comedy Arena.
Kwa na Tumbili, imagine ati Tumbili alikuwa na host. Walai mimi maisha yangu mimi. Ati imagine Tumbili, ati Tumbili anaingia hapo ana host.
Aki uko na machungu. But Tumbili alianza UN, alikuwa anafanya mashow zake UN.
Still okay, but Tumbili ati ana host.
Eh, alianza ni.
No, at the time.
Si ndio na nakwambia Tumbili
No, still okay, usimtetee.
Haya, pole.
Tumbili.
Haya, how can Tumbili host? Wacha nikuwe zaidi yako.
Yeah. So anyway, so Tumbili was hosting.
How can Tumbili host you? Eh.
And nashanga jokes, unajua Tumbili ni ile, unajua ile fruit ilikataliwa.
Aki oye.
Tumbili alikuwa amekataliwa kila mahali. So hata akifanya show nashangaa, mbona sio wewe na show zako bro? And I come to realize people used to go to kwa show zake.
Where aki be kind. Eh, alikuwa na jaza. She used to call me.
So alikuwa anaenda Churchill inakataa nini? I think sijui jokes zake hazikuwa zimefika hiyo standard, but sijui mbona akipiga show yake ilikuwa inakuwa fiti. But kuna watu tu njia zingine zinawakataa. But Tumbili used to, alikuwa pia kati ya host hapo Comedy Arena. Hajawahi ni introduce kwa sababu singependa, nilikuwa naona ati anataka kuniita, najiambia ache ikae.
Nani alikuwa anakuintroduce?
There was a guy called David Babu and Okal, you know Okal.
Okay. I know Carl.
You know Okal and Fred.
Fred Omondi.
Yeah.
Yeah.
He was,
Kwa bosi.
yeah.
Yeah.
Jamaa alikuwa anaingia. Fred alikuwa unaona vile uliingia tukiwa Kileleshwa kwa nini? Nasra alikuwa kwa hiyo. Tulikuwa na meeting fulani ya wasanii.
Okay.
Mimi kijana nimeng'ang'ana na maisha na kuona umevaa tu blazer yako eti unashaiona ile, unajua kuna kitu inaitwa self importance. Unaingia umeingia ni kama you are very important person to yourself. Watu wote wanapita hapo, watu wote wasanii wametulia, Obinna anaingia, ameingia.
Yeah.
The time ulikuwa uliingia na a Range Rover. Is it a Range ama ilikuwa Land Rover?
Ilikuwa Discovery 4.
Discovery, good. So mimi kitu hapo, yeah.
KCK.
Kitu ilinishtua ni kwa sababu sikuwa nakuona sana kwa show.
Okay.
Like you used to, unakuja tu unapiga so nashangaa, so boy, sawa, inaweza kwa hii gari ni ya kuhire, but ndio hata uhire hii pia uko na pesa ya kuhire hiyo, kwa sababu fare ya kutoka hapo sina. Bro, unajua ni, alafu ati unaingia na Discovery unatulia kwa gari kwanza, wasanii wanuse hiyo. Wasanii tumekaa pale kwa ofisi, Kileleshwa yuko kwa ofisi.
Hamjakula lunch, mko na njaa.
Tumekaa hapo. Sijui Dan alikuwa hiyo times, hakuwa ameingia, but okay, so umeingia hapo, so sisi tunajiuliza ni nani huyo?
Yeah, he was there. Yeah, alikam baadaye.
Ni nani huyo? Ni nani? Kwa sababu tunajua si Dan. Bro, ukatoka. Kuna blazer tu safi ulikuwa nayo hapo.
Oga the top.
Nilikuwa naona hii blazer, siku nitavaa blazer mimi, Mungu wangu. Mungu.
Enyewe uko na memory poa. I don't know, I remember that day.
Bro, uliingia na funguo nini, ukaingia hapo, ukatupigia story za ili ni inspire, but si story ya ingenisaidia hiyo saa.
That blazer.
So pia ukipigia watu inspiration, pigia watu ina make sense, eh?
Okay.
Kapiga story fulani ya unajua saa hii nini unaweza pata restaurant, uende ubook show hapo, ubook ingine, ubook ingine, upate kwa wiki uko na show tatu.
Yeah.
So hata the least hawa sasa wakikupe 30K uko na 90. Mi najiambia, walai mtu anakuwa na 90 pesa kwa mwezi. Yaani kuna mtu anapata 90. Yaani alafu unasema kwa wiki.
Yeah.
So nikakupigia hesabu 90 times 4. Nilienda nimenyamaza tu. Nilienda nimenyamaza kwa sababu hiyo time nikiangukia show Churchill show, hiyo time ilikuwa nimeangukia in 2 months nimeangukia show moja.
Unapiga thao tano yako polite.
So nikitokea kwa TV unajua ile 25 niko nayo. But miezi 2, miezi 3 ukiwa na 25, una get? So nikipiga hesabu yako 90 times 4.
Okay.
Bro, nikaogopa kabisa. Nilikuwa nakuona hivi kwa TV nasema, "Wey! Ndio huyo gwiji. Gwiji amevaa kanzu huye. Gwiji ndio huyo anaintroduciwa pale."
Yo, Tom, I didn't know you had so much bile. Now,
So vile nilikuja nikiendelea tu kugrow, eh.
pause, pause, pause.
Wacha niwache hapo.
Pause, because I need to clarify. I need to clear the air.
Yes.
So that day, when I came, the coat I was wearing, the blazer, I've remembered it.
Yes.
So I actually bought it in Dubai. So in Dubai, there's a shop called Day to Day. It has very affordable clothes. That jacket was not expensive, but it looked.
Yes.
Na nilikuwa naivaa, nilikuwa nikishavatisha napiga, ilikuwa refu inafika mahali hapa, ilikuwa na ka pinkish pinkish.
Yes. Yes.
That one. So that day I was trying to open you guys your eyes, but hamukushikanisha. When I was telling you guys about booking the shows, niliwaambia, stop waiting to be called.
Tungeshikanisha, yeah. Yes.
And I had this conversation with a lot of people.
Yes.
Organize your own shows. And that is actually one of the things that actually made me money then. I used to have a lot of club shows. And I used to tell comedians, fanyeni club shows. Hey, hey, wanaringa. Bro, I used to have club shows every week.
Yes.
Na nilikuwa naambia tukitoka hapa na 30, hapa 20, hapa nini, hapa at the end of the week. And guys walikuwa like, who msee?
Yes.
That time I think I was not even being paid that much on Nation. I was at Nation.
Yes.
So that's the reason why uko unaniona sana. Me, I was not a beginner in Churchill Show. Me, I started in other shows. Churchill Show mimi nilikuwa nakuja kama friend. Nakuja kupiga show, guest appearance, kujaribu stand up nini na napiga because I love stand up.
Yes.
Narudi. That was also the day that I came up with a very brilliant idea. Dan was there later when he came.
Yes.
Nikasema instead of us hustling all the time, tunang'ang'ana kupanda on air, si tupange. Tujue hawa wanapanda hii wiki, hawa wanapanda hii wiki, hawa wanapanda hii wiki, tujenge mistari zao and then tupate salary.
Yes. Yes.
No, was never implemented. Kumbe mimi nilikuwa naongea, wewe unanipigia blazer yangu bei.
Nilikuwa nakupigia, alafu unajua ukipea na hiyo advice, still a good advice.
Unapiga bei ya wiki. Yeah. Yeah.
But kuna watu wangeipata na iwamakie sense, but kuna some of us still, many around, karibu wote. You see, I came to realize later, later though, that hata hiyo klabu si rahisi kutrust na hiyo do.
Yeah.
Unaget?
That's true. That's true.
You have to create a brand yenye tukuchukui tu mahali tusemi huku na comedian huyu, una get?
True. Kuna mtu tu mahali, yeah.
Lazima na feel naita Obinna, naita Obinna, una get?
Yeah.
So hiyo kitu hatukuwa nayo ni ujajicreate wewe, si hauna Tom, hakuna Tom, ni ka mtu.
No. Haukuwa daktari then, ulikuwa tu Tom.
Yes, nilikuwa tu Tom, hauna si unaona it's the same thing as sahii vile brand itakuja mali huko inakuja kwa Obinna, una get?
Yeah. Yeah.
And wacha niruke tu tusonge, but naji ndio nisisahau kwa sababu mi hupata wasanii wengi sana pia wa TikTok wananiambia, "Ni aje Tom, mbona tunaona una work na mabrand aje?"
Okay.
Labda mtu ako na following na hapati hizi. Naambia mtu uko hivi, we unapiga hii kitu yako hivi, uko na following, uko hadi na numbers, but mtu hawezi trust hii brand yako vile iko hivi, una get?
Yeah.
Safisha basi, isafishe, afadhali iwachilie kwanza, iwachilie. You know what I mean, and I know many people who nini, kwa sababu mtu atajiambia Tom, kuna vile upiga hizi vitu Tom, kuna watu wamemtrust na hao watu wamemtrust wengine ni wakubwa kuniliko.
Yeah.
So brand itajiambia kama huyu mkubwa ametrust Tom, mimi yes.
Who am I?
Na ni kwa sababu ni brand ikuwe tu safi tu, unaget? Of course kuna hizi vitu ndogo zenye ni za nje zimeipata zinakuja kuichafua, but ni kitu inakuja kuchafua, sio wewe unachafua, unaget? Ni kama saa hii tuseme Obinna, kuna dem anakuja kusema, "Oh, sijui mlipatana wapi, nini na nini," alafu unanyamaza, unaget? Ikuwe ukweli isikuwe ukweli, isifike hapo, as in, isifike imechafua. So hata mtu ataangalia aseme we unachafulia Obinna kwa sababu brand yako umeiwacha, umeifanya hivyo.
True. It's a clean brand.
So I tell them, "Hey, si vitu unafanya huwezi pata huyu mtu." Hata mi siwezi chukua mtu na work na yeye nikupee, as in, niko hivyo, as in, mpaka anaweza niambia huyu, namwambie haitaenda. As in, si ati haitaenda, but yeye ataniuliza kabisa niwachilie na huyu, na mi nitakwambia no, nitakunyima job, nitakunyima job juu kwa sababu najua itanirudia, itanirudia ikiwa mbaya, ati ulinipea huyu msee, ona saa hii vile yako.
True.
So hiyo time ukituambia hivyo, sikuwa naona hiyo kitu. Mi nilikuwa na kuangalia, hey, mazee, how do you manage this?
Yeah.
So wasanii wengi hata tukiongea na Jalas, mimi hizo vitu nilikuwa nachukuanga hitu tu vitu, tukiongea hata na Dan, watu wengi au wasanii wengi wakikam kutuongelesha ama tukikutana KNT nawasikiza, najiuliza ni nini hii, ni nini hii mnafanya yenye kuna watu pia wako kama nyinyi na hawana hiyo.
Yeah. True.
So najiambia, hey, hebu nipate hii direction, hebu nipate hii. But pia ikujangi pia rahisi, inaweza kataa tu, inaweza amua umesafisha brand alafu haikuji.
It's not true. True story.
So pia tunasema ni grace, but still work on it. We isafishe tu, ikiharibika sio we umeharibu.
I always tell comedians or artists, now let's even add content creators there.
Yes. Yes.
No matter what you're doing, always know it might not work.
Yes.
You might be the most funniest, bro. I know a lot of funny people. I know a lot of talented musicians, dancers, videographers, and the rest.
Yes.
It might not work.
Sure.
It does not mean you have a problem. It's just that grace just did not.
Yeah.
Because I also know people who are superstars and they have zero talent.
Sure.
I look at them, I'm like, watu wanasikianga nini kwa mse? But akitoka hivi, watu wana dedi.
Yes.
Oh my God, marry me.
Najiambia, hey.
Niko like, it's just the grace. So don't be too hard on yourself because maybe it's not your time.
Yes.
Kuna ule by that hit leo.
Sure.
Uko like, but tumekuwa na umse. Maybe hapo ina come in the next 10 years and it last longer.
Yeah. Yes.
Kuna mse ana hit leo in the next 2 months hayuko.
Hakuna, yeah.
Kuna mse ana hit leo 1 year imeisha. Kuna ana hit pole pole. Like mine has been gradual. Myself, I've never been to a moment where everybody's like, oh my God, oh my God, oh my God.
Yes.
But there's always Obinna.
Sure.
Which for me, I'm okay with it. Because the minute you're like, oh my God, tomorrow, Yeah, oh my God, where did he go to?
Yeah.
So I don't, me, I'll always be somewhere there.
Yes.
So brace for impact, hope for the best, but prepare for the worst.
Yes. Yes. Yeah.
Aya.
I also, mimi kama a close person, nikiona mtu close anakuja kupotea kwa usanii, mi humwambia wachana na usanii.
Yeah.
Saa zingine ni vizuri tukue true to each other.
Ah. Huh? Unaambia watu wachane na usanii?
Let me tell you, you guys don't tell people the truth.
Okay.
You hear telling, inspiring people that hey, hey, keep on, keep on pushing, keep on pushing.
You can make it. Keep on keeping in.
And kabisa unaona hii si kitu yako.
Yeah.
Labda wewe ni fundi tu mzuri wa nguo. Unaona? Si, for real, mi nimeona watu alafu watu wana join content creation ama usanii na reasons tofauti.
Okay.
Kuna mtu anaona, "Hey, hey, hey, Tom umecreate sound na ni hivyo. We, Tom amecreate sound saa hii ati anauza ana sound." Yeye hataki kufanya hiyo kwa sababu nimeifanya. So this person akiniambia kuna mtu kabisa unaonanga usimdanganye. Sometimes let's kill that hiyo kitu ya uongo kabla imee.
Have you ever told someone?
Sure, I have.
Alikuwa anafanya nini?
It's a family member.
Alikuwa anafanya nini?
Anajaribu kuimba.
Comedy.
Unaimba nini? Hauna sauti.
Oh, kuimba. Ukamwambia shona nguo.
Nilimwambia wachana na hii ujinga. Ako tu na ati anaweza fanya tu, ni mtu anaweza fanya tu biashara zake.
Okay.
Ananiambia yeye nataka kutoa maalbum, alafu ni sauti ya hakuna. Ni kwa sababu anasikia kuna pesa huko. Still nimewa ingine ya close family member alikuwa anataka kuwa comedian kama mimi.
Oh.
Kwa sababu mimi ni comedian.
Yeah.
Najiambia mahali umeniona unataka kuwa mahali niko. Na nikikuachilia utasema nilikuadvise vibaya. Na pia familia ya wewe yako inakuja kuniambia huyu mtoto wangu si unaweza muweka mahali huko.
Okay. By the way, they say that a lot.
Unaweza muweka hapo.
Anakuanga mfani, anatuchekesha kwa nyumba.
Anakuanga mfani, alafu still others hawaogopi, anakuja kunichekesha. You coming to make jokes.
Unataka uogope kwa nini? Si hata kukushow, they are seeking your approval.
No, like still okay, I accept, but I can see talent. You see, I knew mimi sikuwa mfani, but you know what?
But you do know the first time you got on stage, nobody laughed.
Nobody laughed, but you know why I kept, mimi sikusumbua mtu. One thing you can take for sure, mimi sikusumbua hata mtu mmoja.
Yeah. Yeah.
Ile ati hey, nisaidie kufanya hivi, nilikuwa naangalia comedy tu ni grow. Najua huyu mimi nikaa nilijua kitambo, niliona kukuja kusumbua Obinna ni hata nisaidia yako na watu wengi, najua mahali yako. Nikianza kung'ang'ana Churchill sitamfikia, niking'ang'ana kufikia Chipukizi, nilikuwa naona Chipukizi ananifurahisha, but kwa sababu mimi nilikuwa naishi Mlolongo hiyo time, najiambia mbona unasema uko wewe ni wa Mlolongo na uko Mlolongo, mimi ndio niko, mimi ndio nafai kusema from Mlolongo. Nasikia anachukua jina yangu, yeye ako Kileleshwa.
Na kukileleshwa. You are bitter with a lot of people.
But najiambia
Sijakuwa hivyo na mlolongo.
so let me keep pushing from my side, not ukisumbua watu utaona wasanii ni wabaya.
Okay.
Na every time ukisikia mtu anasema msanii fulani nilimuitisha usaidizi akanikataa ni mbaya, that guy might not make it.
Yeah, true, true.
Take it to the bank and keep change. In fact, enda upeleke, ukitoka hapa weka.
Okay. Okay.
Wenda cash tomorrow morning come for real.
Cash it tomorrow morning at 8. Ati mtu mwenye anasema msanii?
Mtu yeyote mwenye anakuja kukwambia alafu anatajanga wengi ati msanii fulani na fulani hawawezi saidia, msanii fulani hawawezi saidia, niliwaomba usaidizi hawakunisaidia, nilitaka waniinue hawakunisaidia.
Yes.
Whereas huyu mtu ameng'ang'ana hivyo afike hapo, wewe unataka ukue mali yako saa hii. Si ugrow tu polepole. Do you know, Obinna, kuna mtu unaweza ona umwambie kama, na kuna mtu mwenye anaweza kuomba usaidizi umwambie umuhepe, kwa sababu hautamsaidia.
That's true. Yeah.
Kwa sababu naweza ona huyu anang'ang'ana, hata aombi usaidizi anang'ang'ana hivyo. And the reason people used to grow in Churchill Show si kwa sababu ati Churchill anataka kila mtu akuje kuwa superstar, ati akiona anakuja nigrumie huyu.
And you see the talent.
Not really.
Yeah.
Mtu alikuwa anajipush. Churchill anakupea platform, kama mjipush tu, kuna TV inakusaidia. So the more unajipush, Churchill pia anaona Tebu huyu apewe nini, ako fit, tebu isonge, una get? Hata yeye anafurahia, anaona pia ni busy.
Yeah.
Wasee wana watch juu ya huyu msee na ana grow, si tuende.
True.
So sometimes please kill, kill, kill hiyo kitu mtu anataka kuita talent. Mimi nimetoka Ukambani, wacha nikwambie. Na kama saa hii TikTok imekuja na watu wengi wanaitumia, watu wengi ambao si wasanii.
Yes.
Unajua yani, you see, TikTok is the only app saa hii ukipost kitu, ukuwe na followers, usikuwe na followers, inaweza onekana.
True. It's a game of chance.
Yes, ukipackage tu matusi yako poa, uko sure na views 100,100. Obinna amepiga content yake safi, kamera 7, nini, amelipa kila kitu, setup.
That's very true. That's true. Yeah.
Obinna anapata views zake 500.
Bro, that's too sad. Yeah.
Unaget?
Yeah.
Kwa sababu umechapa kitu safi. Lakini huyu mwenye amepackage matusi yake fiti, boom!
Na simu ingine kwa bedsitter ameongea.
Boom! Ameongea, ameamua tu sinitusi mtu ni nini. But you see, itakuwa tu ni hiyo matusi, alafu you can be famous.
So itabidi saa tukane mtu mwingine tena ndio aka maintain.
Yeah. Yeah, mimi sitaki kuendelea na hizi motivations za kusema keep on. Keep on.
Sasa wewe kama huwezi wacha.
But when I see, kama nikiona iwezekani, mimi nakwambia ukweli.
Yeah.
Because kuna mtu alikuwa ananiambia, alinipea option. Watu kadhaa kaniambia, "Tom, what do you think, because hii inaenda sana na tunaona ina ku take back. It's been 4 years, it's been 5 years, kwa usanii haijipi." Unaget? Hiyo time ananiambia na, and I buy the idea, but naibuy aje? Najiambia yenyewe ni ukweli, but mbona hii usanii kama naikimbiza hivi, mbona nisifanye vitu zingine? Unaget? Sio ndio nikaanza kuingia nini, naweza fanya kitu.
Kufundisha fasihi.
Tulikuwa na wewe Nation, tulikuwa tuna work na wewe huko.
Yeah.
So hizi vitu nimesomea nikaanza kuingiza, kuziweka mahali, wekelea hapa nini, ingia mahali unaweza fanya nini. I started writing for King'ori. Nilikaanza kufanya vitu kadhaa, nikajiambia hebu nitafute vitu. So the moment nilianza kufanya hivyo, hii usanii ikaanza kufanya hivi. Ati wakati sasa nimeanza kufanya vitu zingine ndio usanii na nimeiambia ikaanza kunini kwa sababu inainuliwa na hizi.
Umeambia usanii, wewe. Ndio nakwambia by the way.
Ukianza, mi naweza ambia mtu kaa kuna kitu unaweza do, kawe ni msanii, kaa kuna kitu unaweza do, ziende na usanii, the better.
Yeah. Do it. Never stop.
Usiwache hii uingie kwa usanii.
Focus on usanii alone.
Tulianza hapo na Kioko, hata tulikuwa tunakatazwa hizo vitu, naambiwa, "Ah, mbona mna si focus na stand up?" We started church na Kioko, tukafanya tu clips, tukaanza tukafanya before tufanye hii ya shule yenye ilikuja kukua. It was really good and it was really big to us because I think at the time people were not on YouTube like
Yeah, huge. Yeah. You guys were among the trailblazers of the YouTube nini, by the way.
sure. Tunakumbuka tulikuwa tunaweka kitu na kutana mtu, "Hey, hey, nimeona nini, nimeona nini." YouTube watu hawakuwa wengi, ilikuwa tuko na Njugush, Desagu pale.
Na Alex Mathenge. It was four of you. Desagu, Alex Mathenge.
So hata Jalas akikuja kuingia ilikuwa baadaye, ilikuwa baadaye sana.
Ah, hiyo ni baadaye. Jalas aliingia during COVID. Jalas got on YouTube during COVID.
Yes.
Yeah.
So ilikuwa nikajiambia yenyewe kama mnaweza jipush na tu vitu mingi, the better.
Do it.
Sasa tukuje kwa show, nikaa nimeongea sana. We acha nikunywe hizo dry jokes, wacha nizipoeshe.
Okay. So now let's get back to the story. Bro, but unaongea. We.
Naweza ongea, unajua niko na hasira.
Nime notice.
Nimeteseka sana.
Umefungua maneno we. Acha nikuongeze maji.
I've not done interviews, sifanyangi interviews sana.
By the hata kupata ukuje kwa interview bro, lakini ulikuwa unanilenga, si ndio? Sema tu kweli.
Si uongo.
Ulikuwa unanilenga.
Ni kama saa hii Kioko si yako ushago saa hii. Tungekaa na yeye. Una get? Mimi nimekuwa ni okay, ni vile siwezi tangaza vitu na do, but nikikwambia labda niko mahali, nikikwambia niko Machakos inamaanisha si uko Nairobi, una get?
Yeah.
Si uko. But for real nilikuwa siwezi kuhepa.
Mmekuwa mnanilenga. Bro, mumenihepa we na Kioko. Yaani nimekuwa na bro tupige kidogo. Bro, niko na kamalaria kidogo.
Hiyo ilikuwa last week, nilikuwa nasikia vibaya.
Oh bro, sijui siko Nairobi. Oh bro, umepostpone mara kaa 4.
But nimekam. So I'm here.
Ndio yuko hapa. So today you can talk.
Yeah, do not complain.
Feel free to say all that. So you go to Churchill Show, umeng'ang'ana kidogo bado Kidogo ukapotea.
Nang'ang'ana sana, sio kidogo.
So ulipotea for like 2 years. You did all that and then you came back.
Yes. Yes.
Ukaanza kuchapa.
Yes.
At what point did you feel, hii kitu by the way imeanza kuwa kwa Churchill Show peke yake? Ukaanza feel, by the way, come to think about it.
Ilianza kuwork time nilikuwa nafanya hiyo YouTube pia.
Okay.
Because when I was on YouTube, I used to be on TV also.
Ah.
So tuna appear kwa TV. Kioko used to appear a lot on TV.
Yeah.
So tuko na Kioko, naona ni kama ninaachiliwa. So Kioko and Nasra used to appear. In fact, Nasra used to appear a lot on TV. And we were good. Well, by the way, in my journey ya usanii, if I fail to mention Nasra and Kioko, nitakuwa nakosea sana.
Yeah. Mulikuwa hiyo crew.
Tulikuwa tunalala kwa Kioko Mathare, kwa karoom fulani hapo. Si kulala, sorry. Mimi nilikuwa nalala kwa Kioko Mathare. Nasra alikuwa anatembea. But kulikuwa pia na kiti na kitanda.
Ndio unaendelea kuharibu.
So but anyway, tulikuwa tuna kaenda hapo, tunakaa, tunatengeneza jokes, tunapanga nini.
Wachana nayo. Napiga mistari.
Nasra tumepanga vizuri jokes zangu kabisa mpaka wanasema za Tom ni kali yani. Walai Tom hii wiki ataua. Alafu tunaenda kwa show. Wao ndio wanapewa wao wawili.
Akiwoye. Unarudi unajiconsole uko tu zile za ni fine. Wacha ni act kwa YouTube.
Yeah. Nasra kwanza Nasra alikuwa anaingia ni kama hata kungekuwa anaweza wekwa hiyo TV peke yake, alikuwa hiyo saa hiyo. As in, alikuwa sure, Nasra was sure atatokea kwa TV design yenye hata alikuwa anaingia 1 minute anasema amechoka.
Ah.
Yaani mimi nalilia TV, Nasra anaingia kwa show ati ana salamu, ati ameogopa anatoka.
Na uko zile za what's wrong with you?
Na kama anaogopa si tuingie. Kama anaogopa si tupewe nafasi.
Tuache tupige. Sisi hatuogopi.
Anashangaa backstage anaambiwa
It's okay. Breathe in, breathe.
get calm, breathe in, breathe out.
You want to go back again?
Ayarudi sasa.
Ah.
Oh! Hey! Hey! Amelemewa, wacha. Niko na jokes.
Aki bro, you have so much bile. You let out zote.
Hey. Hey. Ati hiyo kitu siani mpaka yeye anajua. Mpaka ati sometimes alikuwa ananipigia labda si yuko ako na nini. Anaambia mimi nasikia sitaki kuchapa. Utaki. Utaki.
Si ati umenyimwa, ni wewe hutaki.
Ati Nasra anaingia stage 1 minute. Ati ameogopa. Apiga salamu, watu wamecheka. Oh, ameogopa anatoka. Ati Nasra anaambiwa pole pole, si uko na jokes zingine? Rudi, rudi kama mama.
Rute.
Enda stage.
Anapiga tena.
Anaingia, anachapa. But the good thing alikuwa anaingia bado anachekesha. So najiambia hii nafasi unalazimisha huyu demu. Kwao kuna do basi. Ukiona anakata hivi, Wasomali wako na do.
Aya. So ulikuwa na Nasra, ulikuwa na Bile naye, nani mwingine ulikuwa na Bile naye?
Kioko singekuwa nayo na shida na yeye kwa sababu hata akienda perform, unajua ni jamaa tu anateseka, akipewa nilikuwa na feel ni mimi nimepata hii chance.
Ni Morio. Okay, mnateseka Mathare.
Kwa sababu wewe enda upate hii fame ukuje tuiweke YouTube.
Unisaidie. Oh.
Watu wataona nikiweka Sammy Kioko beaten by Mwalimu Tom.
Ndani.
Wataona. Wewe julikana basi itanisaidia.
Mimi nikutandike.
Itanisaidia.
Ehe.
So Kioko used to nini, used to, but he was funny, he was really, he's a creative nani.
Yeah.
Alikuwa na sure.
And he had the hunger. Yakuwa anafika anatoka ameogopa.
I think yeye alikuwa yeye anaogope.
Si ndio nakuuliza sasa.
Majamaa vile wameteseka hivi, ukisikia hata jokes zake ni za mtu anaenda kukufa. Alikuwa anapiga jokes za, unajua unaweza jua mtu anateseka hata zile jokes anapiga. Unasikia vitu nakuchapia saa hiyo sijui na nini. Kuna mtu anakuja anakuchapia ati ukisikia mtu anakupigia jokes za ukiingia kwa mat alafu Kona kukataze 10 bob yako. Hizi ni jokes za mtu anaisha. But ukisikia mtu anakwambia ati tukienda kwa hoteli alafu kwa bili iletwe, anajua unaona?
Ama when you're driving down the highway and then you see uko like,
Nilikuwa nasikia mnapiga hizi jokes za ati I'm driving. So stop the car. Hao wasee wanapiga jokes ati I stop the car, natoka. So I tell this lady, oh, me, I want to tell you that the reason mimi nimekuwa, naweza kuambia mimi sijui niseme aje, but the reason I tell my PA that a lot.
Hey, uko mpaka na PA. Wewe.
Hiyo nimekuanga nayo hiyo.
Ah.
Hiyo hata we unajua hiyo usisi nini. Yeah, I've been there bwana.
So enyewe umesema una replace Wajaluo.
I've been there.
Hapo umesema you're doing justice to the Kamba community.
Yeah. Yeah.
Mpaka PA. So PA wako ni nani?
Kwani
Ni Kioko?
Kioko is a big artist, ako na PA wake.
Ah.
You see there, you know, you way wacha siasa. Nani hana PA? PA si ni mtu wa kukusaidia. How many people will call me today? A lot of people will call me today.
So PA ni anapik.
Si either a pick ama wata organize nini. I can't talk to everyone about business. Wataongea, wataniambia.
We MP wa kwenyu tu peke yake na unaongea naye, alafu the rest PA ana handle.
Sometimes Chipukizi naweza chukua call yake ama nikatae.
Maima?
But I really Wakamba na kama kuna watu wa fiti. Mkamba atakupigia tu. Ana kitu unaona hata ile unasikianga salamu, anakupigia tu na hana story. Tom. Tom. Fiti. We anzisha story.
Well, that's it.
Wakamba tu wanataka tu. Wakamba kuna vile Wakamba wanapendana by the way. That's why nikieka show, nikisema show yangu, nikisema hivi like tuseme ndio hii poster tumeunda, Kioko weka, nimeweka hivi, tunakwanga tumejua show imejaa.
So
Wakamba wanapenda hiyo kitu yao design, yani sijui sisi tukipanga show tunaangalianga tu siku yenyewe tutasumbua watu, tunataka kwa sababu wako na wanapenda hiyo kitu.
okay.
But nilikuwa kwa Nasra,
Ulishatoka kwa Nasra, ulikuwa kwa Sami Kioko.
nilitoka, nilikuwa kwa Sami Kioko.
Tulikuwa naongea watu uko na bile, ukasema Sami Kioko alikuwa anapiga mnakuja YouTube. Who else uko na bile naye? Mwenye ulikuwa unaona anapatia opportunity labda ana mess up, ama ulikuwa unataka kuwa kama yuko like huyu mtu jamani.
This story sijaipiga mahali, but let me piga juu tunamalizia.
Hatujaanza but ni sawa.
Tunamalizia uta nini, you have another guest. Na pia nachunga kazi yako.
Oh, okay.
Hey, najua umejiajiri lakini wacha nichunge.
Sawa. Tuende nayo.
So you see, I used to intern at Churchill Show. Nilikuwa na intern nikiwa Kenya Mass.
Okay.
I used to do radio and film. As in, nilifanya radio kama nini, nilikuwa napiga radio hiyo miaka ya campus yote huko. Nilikuwa kwa radio live.
Okay.
But pia kwa film nilikuwa na intern at Churchill Show wakiedit.
Okay.
So I want you to feel the pain of someone mwenye aliperform, alafu anakata show yake anatoa.
Ah. So ulikuwa unakata show yako mwenyewe unatoa.
Editors wako hapo wanakata show. Si mimi nimekaa hapa. I'm interning here. Na niko ni mimi ni intern. Nakata mashow za watu nini ziwekwe YouTube. Alafu mimi niko kwa hiyo inakatwa inawekwa kwa TV. Mimi yangu ijawekwa.
Recycle bin.
Unaget? Hawatupi, iko hapo. Also one thing sikuwa na understand ni show yangu inaweza kuwa funny, but kama niko hapo bado itakaa na push ikue kwa TV. Na niliona mara mbili. Inaweza kuwa editor alikuwa anajiambia kwa sababu yangu hata hakuwa anasikiza. Hakuwa anaisikiza kwa sababu labda akona see you see now when one thing about Churchill Show, the good thing that ilikuwa ina happen ni wakiamua kupush watu, As in
They have their people.
no, wakiamua kuna hawa watu, unajua pia ni vizuri
Umesema wanachukua Tricky ndani, Hamo ndani, Jemutai ndani, Nasra ndani.
na yes, ni just onekana sana kwa sababu it does not make sense umeonekana saa hii na unaonekana tena next month.
Wa Tom. Eh.
Ni wachache walikuwa wanatokea hivyo.
Yeah.
So wengi walikuwa unakimbizwa, so sikuwa na understand nimekaa time mbaya yenye labda mimi ni kwa sababu mimi na perform this na ruka mbili si perform, una get?
Okay.
So hii show yangu inaweza kuwa funny but iwekwe kidogo, hawa wenye wanaenda kwa TV waende wazoewe, watu wazoee kwa TV.
Yeah. Yeah.
But the fact that ilikuwa inawekwa kando ilikuwa inaniuma sana. Ilikuwa naenda naambia Nasra, unajua nilikuwa najua unakuja kwa TV Nasra. Nasra ananiambia na vile sometimes I used to make people laugh more than our Nasra.
Akina
They ana
Ua.
but sijui yani shetani naye wacha ni blame. Imagine ati nilikuwa nasikia hiyo sauti haina sound.
In form of an editor. Huh?
Imagine shetani alikuwa anaingia nikiperform. Anaingia kwa msee wa sound anamwambia sizime hiyo. Zima hiyo kiasi. Nilikuwa nasikia show zangu ziko na sauti mbaya, sauti mbaya. Mpaka editor ako willing kuiweka kwa TV, ako willing. But ananiambia ona sauti vile ina. Saa zingine ananiambia sikia hii.
Oh yeah.
Tom, ona watu vile wanacheka but sikia hii.
Si ati sitaki kuweka.
Connection ina nini? Labda sometimes nilikuwa naanza show ikianza hazijapangwa vizuri, watu wa kamera hawajajipanga.
Shetani anaita mtu wa kamera, come kidogo, come.
But you see, so najiambia mtu mwenye ako na hiyo mbio ya kumake it akipitia hii kitu nimepitia ataona ataishindia kublame Churchill.
Wacha tu kamera, come, come nikushare. Hata nini.
Mimi nimekuwa hapa, I've never blamed Churchill. Me in fact naweza sema hii platform nilipewa ni nashukuru sana. Una get?
Of which I also wanted to ask you, you guys have done also a few shows on online. There was Sweet something.
Yes.
It was Sweet.
Sweet Moyo za Kioko, yes.
Sweet Moyo. Then there's the school one.
Yes.
Yenye ulikuwa unatandika huyu jamaa.
Yes.
Then there was ile mlikuwa mnafanya ya gari.
Yes.
You guys used to do this content, alikuwa mmoja akaunda gari, mwingine anatembea. Wewe ulikuwa unatembea ya Kikamba.
Oh yeah, ilikuwa ya Kikamba.
Ya Kikamba akupea lift, naambia ah, niko na haraka.
Ilikuwa ya Kikamba, yes. Niko na haraka nakimbia mahali.
Eh. Then you did that. Then later you guys started doing Wamusie show.
Yes.
And it picked. I've seen, bro, you guys sell it out like crazy. Nakwanga sold out.
Yes.
And then after Wamusie show, I think now is where now the TikTok thing is now is peaking. So some people are knowing you now from TikTok.
Yeah, sure.
They're thinking, yeah, ni msee wa TikTok.
Yes.
That's why they call you TikTok. They don't know this guy has been like, umesema umeintern Churchill show.
Yeah. Yes.
Ulikama ukapiga nini, ukaenda ukafanya fasihi, umewrite ya King'ori, umefanya Nation.
Yes.
It's been a journey.
Yes.
Ebu just speak to the guys who are watching now so they know if it happens overnight, be very scared.
Yes. Yes. Yes.
If it's taking time, be very happy because you are learning to.
Yeah, kwa sababu sure.
How did Wamusi come about? Let's fast forward to these ones.
Yes.
Wamusi ndo wajue sio rahisi venye wanaona, wanaonanga imejaa, wanafikiria yo, they just put our post and it's sold out.
Yes. Yes.
Yeah.
One thing, when tukifanya hizi nini za shule, we used to nini na Kioko, kila mtu ako na channel yake,
Yeah.
zikaenda zote vizuri. Tukajiambia tukiwa na Kioko, tukaanza hiyo siku moja tukiwa hivi, Kioko akawasha simu tu. Nilikuwa natembea fani akiwa kwa gari, niko tu nje, nikamwambia tebu record tu nitembee, alafu nikaongea kwa Kikamba, alafu akaniambia tebu piga na nimeona kitu. Kioko akaniambia kuna kitu nimeona hapo, tebu piga. Nikapiga Kikamba, so tukaweka watu Wakamba wanafurahia. Tukafanya ingine, Kioko akaniambia ebu hii kitu naiona hii, tebu tusukume hii Kikamba. Tukasukuma sukuma nini hapo, tukipiga shule tunapiga Kikamba pale, tukaanza channel ya Kikamba, tukaanza video za Kikamba. Wakamba wanafurahia, hawajaiona hivyo. Wakamba wanasema woi woi, hawa ni nani hawa woi.
Pata sinema. Good quality. Watindata.
Pastor ana watch anajiambia yani tuko na kitu, pastor ana familia anaweza kaa chini ya watch. We do not have that in Ukambani. Kwa sababu Wakamba tumetoka mbali. Wakamba tumetoka mbali.
Nova.
Nova.
No, ni mbali, ni mbali kwa nini?
Hapa. Nova.
Na juzi Wakamba wametrend number 1 to number 4 YouTube.
Oh. Mmefanya?
Wilberforce Katombi, sorry, anaitwa Alex Kasau Katombi, that is the name. Bahati walifuatana hapo ngoma kwa sababu Wakamba
Mmetoka mbali.
tumetoka mbali na so nikikwambia Wajaluo watulie ni kitu wanafai wafanye.
Wajaluo tulieni mupangwe.
Yeah. So anyway, we started the Kamba thing.
Guys embraced it.
Tukakaa chini nini tukipiga piga tukaona, unajua I'm a stand up comedian. Wakamba pia hawana hii kitu. I did not use perform I did not have the chance to perform in Churchill show that much like Churchill, like Kioko used to.
That long, yeah. Yeah.
So Kioko anaperform ananiambia, na si hata wewe unaweza tusukume hii, hata unaweza piga hata show ya nini, unapiga Kikamba, tupige one man yako. Kioko akaniambia hivyo, kaambia, ah, why not? Tukaunda jokes, tukapiga, tukaanza, tukapiga pilot one man 40 minutes, jokes zilikuwa zinafika 40. Nikapiga 40 minutes nikamaliza.
Jokes zikadai.
No, nilimaliza. It was funny though. You see Kikamba, hata wewe ukienda na lugha yenu huwezi choka, utashuka, utaenda, utaenda. So nika nini, sasa tukaona pilot itakuwa sawa, watu wana appreciate Wakamba nini, wanauliza hii show inakuanga wapi, na ni pilot tumepiga.
Haikuwa na audience?
Ilikuwa na audience but invites nini, wakakaa hapo, alafu sasa tuka announce the first show, wase wakakaa.
Oh, okay. Okay.
As in ni funny hivyo, wase tumeannounce, hatujaifanya hii, tumeannounce, wase wakakam.
And they pulled through. How many people?
Wase imagine tumekaa hivi wase 400. Like hiyo time walikuwa wase 400. Do you know wase 400 wase wamelipa 400 hivi?
400,000.
Wachana na do. No, as in nakwambia wase wamekaa, ni first time na umepata wase 400.
Si ndo nakwambia 400,000.
Na yes, no, ilikuwa 2K. 800, yeah.
800 G's. Wewe.
Wacha hiyo ilikuwa pia.
Wakamba wanakuwa na kakitu.
Nani?
Wakamba. Kwa na
So
I like the way you're downplaying the money part. Okay, so watu 400 wakakuja, tuseme walikuja for free.
watu 400 wakakam nini, wamelipa, wamekaa, wamekaa nini, basi ya kwanza, ya pili ikajaa.
Show ndio hiyo.
Ya pili hiyo time 400 tulikuwa nafanyia ka hall, walijifinyia.
Ya pili, a small hall.
Yes, tukamove 800 na kitu wakakaa chini.
We moved location. How many people? Show number 2, sold out.
Show number 2 hivyo zikakuanga hivyo.
Show number 3,
Hata huko unaangalia kabisa, unaona hao watu mpaka nikaa tumekuwa marafiki, sababu mafans the same wanarudi kurudi.
umewajua. Kuna wewe na wewe na wewe mlikam.
Mpaka ninasikia kumwambia na last time wewe. So wase wakanini hivyo. So one thing I appreciate, unasikia nikitaja Wakamba ni hiyo.
Yeah, the support.
And also another thing ni nini, the support we give each other with Kioko.
Yeah.
Sometimes, we might not be in good terms. You know, when you work with anyone, leo mtakosana kwa sababu mbona umechelewa, umefanya vitu mingi. When you work with someone, we might not be sometimes, lakini hiyo support tunapeananga ya ebu wacha hii ujinga, hii ujinga iwezi shinda hii kitu tunafai to do.
Yeah. Look at the big picture.
Yes. So alafu pia mahali tumetoka, tumeteseka sana, tumeng'ang'ana sana design ya ukijaribu
Nataka kuturudisha huko. Focus, Buddha. This is yeah.
kuja hapa, wachana na hiyo. So tunaisukuma hivyo.
Okay.
So unapata kama si una psych ananipigia ananiambia, hey bro, mimi naisukuma, wewe utanifuata. As in, sina psych ametoa poster. Ananiambia, hey bro, kabisa unaona mimi, yeye saa zingine amelala kabisa, unaona tuipige. Namwambia nishalipa venue. So ni wewe tupoteze pesa basi.
Oh, eh.
So unaona inakuwa ni you only have to muipige.
Bro, I love that. That's the brotherhood that we need. The one for this, not all the time you'll always feel like you have to, especially if you're one person, una give up on your own.
Yes. Yes.
But if you have someone who checks up on you like, hey, when nishalipa venue, tafuta jokes.
Yes.
Yeah, ni
Nishatoa poster, we jipange. Tunaipiga ni next weekend. We tafuta nguo. Inafanya wase.
Alafu Wakamba ni kama wako wengi wanakuja kuona comedy. Wakishaniona ni hivyo. As in, unaona wakisha wamekuja kutuona Kioko na wasanii hapo. Ukishaingia wanafurahia, hey, hey.
Kisha.
Alafu ni kama wanaanza story zao.
Ah.
No, like wanafurahia, of course, you know what, but wakisha wana feel tuko hapa, tuko home, tuko home.
It's a family, yeah. Tuko hapa, see we are here, we've paid.
Wanakuambia usikuwe na pressure ya kutuchekesha.
Ah.
As in hawana hiyo.
Aki mimi naanza jokes za Kikamba.
So ni kama mnabonga nao tu, unabonga na Wakamba wanafurahia, ni kama vile tunaongea. Mimi naweza taka, kuna watu hutaka tu situkaa tubonge tu, we tuongeange, we come tuongeange.
Yeah. I've gone to Kamba shows. Like there's a show I did last was in Tala.
Yes,
There's a club in Tala.
I know the club.
Bro, they were bringing me money on stage. And so I've seen it in Kambas, I've seen Nigerians and Ugandans.
Oh wow. Yes.
Wajaluo unapiga wanakuangalia tu, they rarely, unless when ni Prince Indah.
Yeah, of course, of course, of course. Pesa ya Wajaluo ni online.
Yeah. And then pia Wakikuyu kidogo. Wakamba walikuwa na kama ile wanakama wana dance na mimi ni nini kwanza kucheza ngoma zao, wana dance na wanakupea pesa zile hata kama ni ma 50 bob, lakini
Yeah,
wa 50 zimechoka.
wako generous sana, wako generous sana.
They are very generous.
That is why Kalonzo bado lazima hii chance, lazima support.
And yeah, ako hapo. And I've always in my life somehow I've always loved Kamba people because when I was struggling, the time I was really suffering when I was in high school, I didn't have a place to sleep.
Yes.
I think I've said this somewhere before. There's a Kamba caretaker who took me in his house. He didn't even know me. Alikuwa na nyumba mabati ya caretaker fulani.
Yes.
Akaniambia utakuwa unalala hapa. Tulikuwa nalala mimi na huyu caretaker na bibi yake in one bed.
Ala.
Wanalala kwa ameface side wawili, mimi nalala kama nimeface side. So nilikuwa nafika hivi, mimi nafika hivi jioni na hang hapo nje kwa barabara na kwa barabara mpaka kitu saa 4:30 niko sure saa hii at least wameanza kulalala, naacha napata amesukuma mlango hivi, naingia mimi nalala hii side nyingine. Asubuhi naamka naenda shule. That's how I did. And I've looked for this Kamba guy, sijawahi mpata. Mimi kwa tu zile I want to find this guy, kama ako na mtoto ndamsomeshia whatever.
Yes.
I don't know where he went. Nilirudi kwa hiyo ploti, hata wamkumbuka, ananiambia nani? Hey, nimepata new tenants nini, mpaka hiyo place kulikuwa na keja yake mabati ya iko, naambia kulikuwa na caretaker fulani hapa. That guy showed me a different perspective of Kamba guys, and since then, that was back in high school. Mimi kwa zile Kamba people achana nao.
Yes.
They are wako na roho poa. Hawana utiaji mob.
Yeah, and yes.
Yeah, si kama sisi tunakuwa zile eh? Wewe ni mtoto wa nani? Why would I Omera bwana, I'm learned bwana.
Who is your father?
You cannot sleep in the same bed with a professor.
So
Utaniambukiza ujinga.
yeah, so
So the love that you guys are receiving from Kamba people is what has propelled your brand until here.
sure.
Is there a show that may fanya na flop?
In terms of no audience, no audience, no.
Audience. Zote.
But in terms of money, yes.
Kama audience imekuja watu 800 wamelipa thao mbili mbili, bro, that's 1.6.
We did yenye waliingia watu around 2,000, 1800 to 2000 Machakos. It was show ya nje, tukaweka dome tent. You see, we are not experienced that much when it comes to these shows kama Churchill.
Okay.
So we are still learning. Sometimes we call Churchill, "Hey, how does this go?" Nini, anatuambia, "Hey, twende hivi, ifanywe hivi." Still our friend, we respect Churchill so much.
Okay.
Anytime tunakuwa naambia, ni aje, how do we go about this?
Tufunge hii tent aje?
So tulikwama mahali, we did a show and we went a loss of 700,000.
What happened? Where did the money go?
What happened ni, see, we are used to, tulikuwa tunafanya, as in sisi ndio tunaanza tu, vijana si unajua wanapiga na tunaingia venue tuna nini, so hiyo hatukuwa tumewahi fanya show ya nje. So mahali tulipata kwanza kitu tunalipa peke yake, venue ilikuwa imeandikwa 270,000, uwanja tupu. Tunang'ang'ana, tunawaambia ni aje, iko hivi, wakashukisha, but still hapo tu around.
Ni uwanja tu.
Tukaona hey, bado ilikuwa around time ya siasa, so tulikuwa sure hey, wanasiasa wakikuja pesa,
Yep.
usiwahi amini wanasiasa. So nakwambia tuka haya pale dome tent, you know dome tent hiyo ni nini? Hata usiweke viti, iweke hapo kwanza. You see, dome tent tumeweka viti, tumeweka deku, tumeweka
Bado mjaweka sound.
Bado kuna light.
Sound ndio hiyo, light ndio hiyo, hatuna stima, hawajatupea stima hapo, generator. Na unajua generator event sio hii ya kuvuruta hivi, ni inakuja na basi, inakuja inawekwa hapo.
Au. Kirori, kirori. Na inakunywa.
We not, hatuna washrooms, tunaweka zetu zinakuja.
Au.
Tunaangalia hivi hiyo event ndio tumeiweka, tunajiambia sisi ni ndume, lakini mkia ina nini, tunasikia kweli tumeisha hapa, hata kama tumejaribu.
Kase. Sema kase hapa kidogo. Kama tukimeturamba.
Tukazima simu tu kwanza after hapo, kwa sababu you see hawa wasee lazima walipwe, unajua.
Ah. Ulitoka na pesa ya watu.
No, tulitoroka kwanza, lazima unajua. Alafu kampuni ya tickets tunaangalia pesa iko, but ukiangalia deni ziko inaisha, alafu so inaisha, alafu tunakwama kabisa.
Unaambiana thank you very much. Ulikuwa una perform watu wangapi?
Imagine wasanii hata wengi hawakuwa na shida, kwa sababu wasanii wengi walikuwa hiyo time, kama Maimai hiyo time alikuwa anasema usikose kuniita hiyo show, so mtu ataweza come kusupport, but you see you have to give them some token.
Oh. Okay. Something, yeah.
So hii token ya wasanii wengi wamejaa hivi, wasanii wako hivi wote, wasanii hata wachana nao, hata hiyo hatungesikia kitu, hata tukawa tungewalipa.
Tent na generator.
Yes, hizi vitu zingine zote. Alafu usisahau kuna crew. Crew unajua ijuangi kusupport.
Hao wako job.
Crew ako job. Asha ako pale, umemuita unamwambia ana support nini? Ati platform ya kufanya. Asha ataonekana na nani huyu?
Yeah, we are growing.
Hatuna so Asha nini, hakuna watu wamejaa hivi.
Tuna grow na wewe. Security.
But we employed people, we paid them. So sisi tukaachwa hivyo. So sisi tuko pale na madeni tunangoja. So tunarudi kwa usanii tupate do turudishe. Hiyo time ilikuwa noma hivyo. Mpaka tulikaa miezi ngapi kama hatujaweka show nyingine.
Ine.
Kioko ananiambia, unaonaje? Mwambia weka. Si wewe unataka kuweka, weka. Weka, mimi nitakuja kuperform. Mimi sikukatazi perform. Na nafikiria nakaa hii naona tuweke. Ananiambia wewe sawa, si uweke basi. Kwa sababu tukakaa hivi tu breathe kidogo tu.
So it's not been easy.
But so nikiona mtu ana so still na unaona bado hapo utapata wasanii wanasema wale wasanii wa labda na, and this comes sana sana na wasanii upcoming.
Yeah.
They think they can do the same thing you're doing. Wasanii hata unaona hata kitu unadua hapa, msanii yeyote ana upcoming anaona unafanya ujinga, anaweza ifanya better.
I think it's easy.
So ukinotice, so hao ndio wao kusumbua. Hey, hii nini, hii show iko na nini, hii show iko na nini. So hao ni vijana unawacha tu watulie. Ukitaka kuunda yako wewe unda, nitakuja kusupport in fact.
Unda yako ipigwe,
But sisi tuna keep.
you just move.
Watu walitusumbua sana hapo ni upcomings tu.
It's not an easy thing. Oh, the big ones by the way wanakuwa na nini?
Mimi msanii mkubwa anakuja kunini nini, hata kwa anajua kwanza yeye anasikia kabisa buda hii kitu ni kubwa hivi. Yeye anasikia fiti. Anasikia fiti. Ni kama kuenda kitu ya msanii. Wewe unasikianga aje? Mimi nikaa uende show ya msanii hata akakwambia anakulipa unajiuliza, hey, bro, kabisa hii. Najiambia, especially for stand-up comedians. One thing I love about stand-up comedians wa Kenya wako hivyo. Utaniita kitu yako. Mimi hata nijifiche aje, unajua Obinna utanipata. Hiyo hii interview nilikuwa sometimes naiepa, but najua utanipata vizuri.
There you go. Finally, you bond it.
Uwezi, especially kitu ya stand up comedian, kwa sababu tunajuana hivi, tunajua tuko nitakupata vile, kwa sababu mimi naweza hata kuna mtu pia anakuita unamfanyia hivyo, unaona?
We'll just meet. Yeah.
So sometimes uko busy, sometimes unajiambia naweza come, but si mbona nisipate time poa ni come, una get?
Yeah. Yeah.
But mwishowe atakupata. One thing, hiyo ya wasanii hiyo ni bamba sana hapa Kenya.
Je, story ya kupata mtu umesema for 5 minutes. Na the message is simple. Mtu atakupata in the end. Anyway. So you've done all these things. Then at the moment you're trending a lot on TikTok with the voice, let me call them voice notes, ama VOs, voice overs that you've done.
Yes. Yes. Yes.
How did the voiceover start?
Ilikuwa accident, ilikuwa planned, how? Because we've known you from the other things, wakama nini nini. Then from nowhere to every voiceover mtu amepiga luku yake safi, anaweka vio yako. Ana nini nini vio yako. And are you making money from it?
So hizo vitu nilikuwa bado nafanya nikiwa na tukifanya hata hizi vitu za Kikamba na Kioko.
Okay.
Watu wa Kamba walikuwa wanatumia sauti zangu sana, but nilikuwa naifanya na Kikamba. Tunabonga na Kioko, watu wanaenda wanaitumia. Wakamba walikuwa waliipata kitambo, Wakamba waliipata.
No, do you think it's because ulikuwa unasema na Kikamba, so ulikuwa unataka Wakisii waipate?
So yeah, so Wakisii hawangepata. Of course, wachana na Wakisii though.
Okay.
So hata zingine za Kiswahili tuna record nini, tuna record kitu tunabonga, tunaona imeenda sana, but people wanaweza kosa kuitumia, but tulikuwa tunaona inaenda. So one day nikirecord hii ya the iPhone 1,
Yeah.
I was marketing show hiyo time. Show ilikuwa kesho yake.
Yeah, iPhone.
Hii ilikuwa tulikuwa tuna host Khaligraph, tulikuwa tuna host kina Hamo hiyo time.
Yeah.
So nimerecord tu nasema, "Hey, ukiwa na iPhone una zoom, unaingia kwa mall una zoom, unaona Kioko ana perform, unaona nini," and watu wakaanza kuitumia. Sikufanya by accident, nilikuwa tu nafanya vile tu naweza bonga. Nikaona, ah, kumbe naweza bonga pia, niwabongeshe Kiswahili tu for fun.
Isonge ikisonga.
Nikafanya mbili, then kwa sababu nilikuwa pia na clients at the time, nilikuwa na brands na work nao.
Yeah.
Nikaona hii sound inaenda poa, hebu nisukumie hii huyu hii au nani na work naye hapo, nasukumia huyu mwingine na work naye. So people started coming, anataka vile unafanya hiyo, fanya hii, vile unafanya kazi na yes.
Yeah. Same one nataka hii upige hivyo.
So it happened hivyo, nikakuwa so ukapata labda nikitengeneza mi, unajua mi si zingine ukiangalia kama unasikia tu nabonga tu ni vitu za ukweli. Kama hiyo nikikwambia mbona nivae poa na utupatani sasa aje mnajificha, mimi hii blazer mnataka na imechafuka, sasa ati siwezi rudia tena kama saa hii, sasa nitairudia wapi?
Na nguo ni yako.
Ati na tujapatana. So ni story tu nakupigia tu ile ya ukweli na chapa, so wasee wanasikia fiti, nachapa hivi, alafu tena kwa sababu bado naichapa hivi, but ni video ya client, hiyo ni inaishanga na client tu, inakwanga ni zote tu zinakwanga ni sidhani unaweza utapata video aina, kwa sababu nakwanga na create tunajibamba tu, alafu nasukumia pia mtu nini, ndio ni job, but pia ni naweza taka kaa tuna work na wewe, si upate do, unaget?
Yeah. So it's business. So you're making money from it. Yeah.
Kwa sababu pia kuna biashara watu wanasemanga hawapendi sana marketing, but kuna watu pia we utaka, kuna business watu wanataka kuisikia, una get?
So
Kuna wase wanataka kusikia una advertise kitu anajiambia, "Ah, na hii nilikuwa natafuta." So huu msee umejenga, hata kama umejijenga bado unajenga na wase na tu tunasonga hivi.
umejenga msee pia.
So about money, I think yeah.
Inatoka hapo. Hebu leteni maswali while we're wrapping up. If there's any question you want to ask Tom Daktari, just write them on the YouTube page hapa. Then nitakuwa namuuliza.
Nafikiri nafikiri hata akiuliza swali nitakuwa nimeshajibu vile nimeongea hivyo.
Utakuwa umeshajibu.
Kama kuna swali sijajibu.
Umesema kusema. Kuna swali yenye nafaa ulizwe. Uko soko ama uko na mtu?
Ai.
Siko hapa sasa, mimi unaniangalia hivyo, ni mimi nimekuuliza.
Ai. Hiyo ni hiyo.
Haya, Tracy amesema ai, umeoa. Lilian Kelly umeoa. Tesh Masi uko na mtu. Tom Msafiri on the road, unataka wife?
Si hiyo unajua sahii ule mwenye ako na bidii asukume tu, lakini kwa sababu kitu nauza ni usanii, sidhani huko, nitafuteni huko, but hapa wacha tu niwauzie hii ni
Okay. Wanasema mfanye ya shule tena, is it a possibility tarudi?
sana.
Farasha Okash. Rila 10 is asking when is the next Wamusisho?
Mashujaa Day.
Mashujaa Day. Inafanyika wapi?
Still huko Signature Mall.
Signature Mall. Haujakuja na mangoes? George Peter.
Ndio hii, just in case.
Veronica anasema very proud of you too. Who does your coats? Okay, who does your coats?
Sami Kioko.
Sami, oh, Sami Kioko na amepiga hii nini?
Anauzanga suti, so mi ubuy kwake.
Okay. There you go.
Na buy, kubuy yani ndio na buy, namwambia ni aje, nimeona blazer fiti, ni how much, nataka ninunue, nitumie paybill, natuma.
Nataka kununua na sibagei. Kwani una pay bill ya beshte yako?
Eh?
Wana change, unajua saa zingine anakuwa na kazi mingi, so ana change.
Oh, ana change ma pay bills saa zote.
Moja paybill moja inajaa, anachukua ingine.
Okay.
Anauza suti poa sana. If you get time, get some nini.
Okay. Mi yangu ni a Royal Fit Style Hub. But of course, I'll also support the guy.
Makosa ni yangu. Yeah, sure.
No, I support the guy.
Sure.
Buko na nini ya Royal Fit Style Hub? Iko? Hawa watu wamefanya ile kitu. Haya. Hebu mwambie acheke kidogo. Cheka kidogo.
Watu ni wa ajabu sana.
Avini. What?
Ati mimi hata vitu anasemanga zinifurahishangi, napendanga hiyo kicheko.
Yeah. Oh, tell him about your giveaway clothes. Yes, Achiro Gondi. So there's something I do, just similar as Obinna Show Live, but I normally do it for charity.
Aha. Yes.
So I visit celebrities, I come to your house.
Yes.
There's some clothes that you've not worn in a while. No, unapata tunakuwa na manguo mingi, zingine unapewa free nini.
Yes. Yes.
So we do a celebrity garage sale.
Yes.
For example, blazer kama hiyo unapata ni full suit ni 10 Gs, labda by 10 ama 15 Gs, but naweza uza 2K.
Yes.
So ukitaka hii suti ni 2K and that money I take it to an orphanage. That's what I do. But normally celebrities can pick whatever CSR they want to do.
Oh, nice. Yes.
Unataka kupeleka hospitali, unataka kufanya whatever. So in short, uko na manguo zile unataka kudonate. Tukuje tufanye celebrity garage sale. From t-shirts, trousers, socks, shoes, whatever. Me, I sell my sneakers for even 1,000 bob. Even official shoes.
Yes.
Yes. So think about it.
That's a good one.
You let me know. Tunaweza pitia.
All right.
Watu wanasema sound. Sound imefanya? Sound iko sawa.
Sasa nasema sound yangu.
We nunua simu. Hebu ambia wanunue simu. Kama usikii. Tom, what's your net worth? That is Dennis Mbugua.
Apige tu hesabu yake hapo. Ilianza YouTube kitambo. Piga tu hesabu yako pale, angalia angalia. Yeah. Mtu anaweza piga tu hesabu yake.
Tesh Mashia amesema sound is good, very nice. Huyu anunue tu simu. Aya, wanasema facilitator for oral literature and fasihi. Do you still do that for students? Pambazuka Arts is proud of you. That's Veronica Mwaura. Bado unaipiga?
Anajua nilikuwa naipiga.
Swali ni bado
Naweza piga.
Okay.
Labda hiyo itakuwa ni charity sasa.
Okay.
Sababu haita nini.
Okay.
Yeah.
Anapenda kuchokoza journalist. Is he a journalist by profession? Unachokozanga journalist?
I used to at Churchill Show.
Kila Ogudu is okay. We've gotten the point. I've read it. Stop copy pasting it 150 times. It's yeah. Ati Tom ni Mkamba ama? Hapana, ye ni Mkisii. Yeah. Huyo ni Steven Kivinda. Yeah, huyu Mkisii. Gaki?
Ah.
Sema buya ande.
Mune.
Ati aongelee Omosh na Akothee. Okay. Aya, I think those are the important questions. Hao watu wanaanza kuuliza maswali zingine. Watching from Italy, how can we support him? I love this guy. That's Lee Shira. Eh?
Ati ni?
Okay. Yeah, anaitwa Lee Shira.
Anasema?
Watching from Italy, how can we support Tom? I love this guy. Uh-huh. Achiro Ngondi, hizo ndevu ni real kweli. By the way, hizi ndevu zako, by the way, I also wanted to ask you. Nadhani kile kitu kwa toa tu tushamaliza shoot.
Inakaa nikaa inaweka.
Undress.
I can be really rich kama naweza weka hizo.
So ni real real.
Unajua hiyo ya kuwekelea utaiona.
Hata hii ati I'm his fan couple di fucking.
Hai.
Chela milk.
Sasa hiyo ni
What's your most expensive item? Na Dennis ako serious na stories zako za pesa, si ulipe tu msee deni yake malizane nayo.
atume tu namba hapa basi.
Salimia Tom na salimia kijana wetu please, Yvonne Wams. All right, that's it.
Tumgotea sana.
Thank you so much my brother for coming through.
Thanks man. Thanks maze.
You are a vibe. Hii interview umeji-interview.
Ya kunaenda hivyo.
So
Unajua nikikuachia zile utauliza sitajibu.
hata zile, yeah, nimerealize kuna zile nakuuliza unaenda hivi unaenda hivi, nikasema it's fine. So let's just leave it at that. However, the things you guys are doing, very commendable. Keep doing it, don't stop. Things to watch out for. Wamusisho, Mashujaa Day.
Yes.
What else is coming up?
Tanzania this next week I'll be performing, yeah, at Cheka 2 I'll be performing.
Tanzania 13th. Cheka tu, unaenda kupiga.
Yes.
Ehe. Any other new stuff that is loading that people should be ready for?
And I think a lot, but wafuate tu.
Okay. Do you have haters? Kuna watu wanakwambianga hizi vitu unasema hizi.
A lot. A lot. A lot.
You have a lot of haters.
A lot of them.
Kwani wako wapi?
You see, when I say a lot, ni more than two. Kuna mmoja tu siku mimi nimefanya video ya pili vile kabla ya hizi, si it's been 3 months, eh? Hiyo hizo sound vile nilifanya sound ya pili, huyu jamaa ameisha.
Yeah. Yeah.
Najiambia, najiuliza naisha na sijaanza. But sometimes haters, you sometimes hata mrelax tu.
Murelax tuwapange.
Si hakuna vile naweza isha kaa sijaanza.
Yeah.
Eh? Alafu naishaje? These people are not even fans. Like no, they might yeah, inakuanga na fan, inakuwa inaitangwa fan deny, inaitangwa.
A fan will always support. Yeah, fan in denial.
They are not. They are not. They're just people who are bitter.
Yeah. Yeah.
They want to be where you are and they cannot be. It doesn't matter we uko wapi. Hata unajua kuna watu wanakusikilia vibaya na labda uko chini.
That's true. That's true.
Sometimes naonanga mtu anatusi mtu mdogo tu, najiambia mazee, siwache hata amee, wacha amee. Naona anatusi mtu ndio ameanza usanii.
Wacha akomae.
Unajua Obinna, ukitusiwa uko. Mi by the way ukinitusi, bro, mi hiyo kuteseka nimeteseka kabisa, nitasikia hiyo.
Watu umezoea, hainapita.
Hata useme, you see there kuna kwanga na kitu ya huyu anaisha. Huyu anaisha. Hii time unajua kuna mtu amekujua tu, amekujua na vitu mbili.
Yeah.
Amekuona, kuna mtu amekuona saa hii na hii nini.
Ana Obinna Show Live anafikiria.
Anaona, this is only what you do, you don't, and how do you una survive aje? Akujui, hana time ya kukujua, still okay.
Yeah.
So you leave them, let them talk, still okay.
Yeah.
Yeah, unajua kuna watu pia anataka kuongea.
True.
Nataka kuongea, wengine wanataka hapo wapate comments. Kama sahi TikTok mtu akiongea vibaya, I happen to, I think waliacha kuongea vibaya. Mmoja aliongea akatusiwa sana.
Yeah.
Sikuwa najua mafans wangu ataweza tusi mtu hivyo.
That represent.
So nikajiambia, nasikia mtu akinitusi namwambia, we, na we nitaambia mafans wangu.
Watakukujia.
Watakukujia.
Yeah.
But mtu afanye tu ajikaze, kwa sababu kila mtu anatafuta tu.
The race is against poverty, not each other.
Yeah. Tupigane tu, ukipata chance we ng'ang'ana.
Ngara nayo.
Ukiona mtu pia anapambana, wachana yeye. Kama hutaki kuview kitu yake, wachana naye, usiview.
Yeah.
Kama hujapenda kitu yake, usicomment, usilike, enda. Sasa kama kwa nini uende kusema si funny? Si funny, kwa nini unasikiza?
Yeah. Me always see people, like if they're hating or insulting me, let me use myself for an example.
Yes.
I'm like, guys, I've been hated and insulted my whole life since childhood. Like, I'm used to these streets. Myself, actually, I get shocked when people praise me. Naambia, buda unafanya kazi poa. Niko zile, eh. Eh, buda, amazing. Eh. Unaambia, wewe unafanya kitu ya ujinga. Ah, wewe umeiona, iko sawa.
Umeipata.
Na kwanza will not even stop.
Yes.
Tunaendelea nayo. Someone has asked something here that's very important.
Thanks, lakini.
I forgot to ask you. What inspires you? What keeps you going? Why do you work so hard?
Yes. Mahali nimetoka. Mahali nimetoka nikirudi ni hivyo.
Mlolongo. Ama Masa.
Mlolongo ni Nairobi.
Okay, Machakos.
Mahali nimetoka kunaitwa Nzaikoni Ukavi. Na nikirudi hapo,
Nzaikoni Ukabi.
yani ni jina tu, yani kabisa hii ukirudi hautoki hapo. Nikirudi tu nyumbani.
Kwisha.
So where I come from, I think mahali nimetoka hiyo, I think I cannot come from that far nichoke.
Yeah.
Yeah, so I keep on moving nini. Sometimes hata naweza amua tu si post, but nafanya vitu zingine for unajua pia ni kama vile uko na vitu mingi we unafanya.
True.
Watu wanajua hii yenye unatangaza.
True.
Inasemekananga ukitaka watu wa nini, ukitaka kuendelea poa, wewe postia watu ujinga, weka pombe, pombe tukunywe.
Post, yeah. Ufala. Yeah. Above the head.
Weka gari. Unajua watu wanasemanga unamaliza pesa yako kwa gari.
Kuma wajui.
Posti, posti hizo.
Yeah.
Hizi zingine wewe fanya tu. Fanya tu. But where I come from and hapo ndio inafanya mimi nimeteseka sana.
Yeah.
I've not even touched the school, the story of maisha yangu.
Yeah.
Mimi nilienda na mamangu shule tukitembea na naenda boarding. I was the first person in my family to go. I'm the fifth born. I was the first one kupelekwa boarding kwa sababu ya light, inaonekana niko na light sana, niko na talent walikuwa wanaona. Tukatembea hadi shule. Tunatembea tumebeba box nini, tunapigwa na vumbi, mamangu amebeba. Tunaenda tumekaa hapo. Nikaona kijana amepewa 2K hapo. Nikaangalia box yake iko na mkate, ma Blue Band, manini.
Sugar, juice.
Nikauliza mamangu, kwani ile ni ya mwanafunzi? Akaniambia, hmm? Hakuongea, alisema, hmm? Kajiambia, nikanyamaza. Nikaona amepewa 2K. Naona kila mtu ako na hizo masukari, najiuliza kwani sukari? Kwa sababu mimi niko na blanketi. Wachana na blanketi, unajua blanketi.
I know, ya Raymond.
Ile yenye nikilala hivi sasa ndevu zinatoka zikiwa red. Nilikuwa na hiyo dictionary nilikuwa napewa hapo, ati ninaingia hapo napewa. Napewa mzee mpaka walimu wanajiuliza, hey, kabisa umekuja na hizi mzee. Zingine hazina hata pages zingine.
Oh yeah.
Wanafungua box hivi, walimu wakajiambia, ah, hiyo ako sawa, ako sawa, hawataki kuona.
Don't open.
Ilikuwa blank, yani hakuna kitu ingine, hakuna. Mamangu akitoka akaniambia,
Strong.
aliniwekea pesa 50 ya Kenya. Alafu namwambia kwa sababu ninajua, nimesikia watu wananunuanga mikate huko, kamwambia hii 50 itanifanyia nini? Akaniambia natembea kurudi home.
Akiwo, yeah.
Natembea kurudi home. So imagine unani hate hivyo sasa, unani hate na hiyo story.
So you think about it.
Sawa, hate. Hate. Imagine hiyo story after nimekupigia hivyo ati unanichukia.
Bado mtu anakuchukia tu. Ana wish urudi kwa your life.
Kuna watu wengine anasema, hey, kwanza kitu ya kwanza sikuwa na ndevu. Ndevu mahali kuna shida ndevu inahepa. Na ikikuja inamea vibaya.
Au!
Inamea vibaya kukuonyesha safari bado. Safari bado.
Slow down. Ndevu hata zimeogopa ziko tu sikana zile za yo.
Nilikuwa hivyo, nilikuwa na vitu tu zinamea kwa uso, sijui. As in, uso tu imeamua nakaa vibaya kijana. Yaani imeamua siwezi kuwa na shida hivi na nikufanye soft
We sound imeenda. Iko sawa.
Haya.
It's okay, my brother.
Thanks, maze.
Breathe in, breathe out. Thank you so much for coming through. At least someone will watch this, they will laugh the way I have, and also some will learn something. And like I always say, if you watch this show, Obinna Show Live, and you not learn something, you have a problem.
Sure. Sure.
My next guest, who we are coming back in the next 15 minutes, is the one and only Chira, Brian Chira. He's in the building. So Chira reached out to me, I think about a week ago, told me he wants to clarify a couple of things and probably also apologize. And we're going to be talking about that in a short while. So don't go anywhere. In the next 15 minutes, tunachukua kopo la maji. So tafuta kitu ya kukula, tafuta data, unarudi tunakaa chini na Brian Chira in the next 15 minutes. But for now, asante sana. Tumesalimiana mara ngapi wewe?
Vitu za Wakamba hizi. Chukua.
Haya. Asante.
Chukua.
Thank you for watching. I'll see you guys in a short while.